Umesema kwamba hii kitu haipendi baridi kali, lakini huku kuna baridi.
Haipendi baridi kali. Hapa kuna baridi, lakini tunanyunyizia dawa
Eh.
Wala ya baridi.
ya baridi.
Na niulize, hizi ni inakuwaga moja hivyo ama iko familia tofauti tofauti ya hizi mbegu za hii?
Eh. Mbegu
Hizi mbegu hakuna familia, hii ni moja tu.
Inakuwaga moja peke yake.
lakini kwa duka ziko tofauti.
Kwa duka sio tofauti, ni kampuni tofauti tofauti zile
Eh.
Lakini mbegu ni moja.
zinatengeneza mbegu.
Oh, ni kampuni zinazotengeneza ndio tofauti, lakini mbegu
Ndio tofauti. Mbegu pengine inaonekana ni moja, lakini kuna ingine unaweza kununua iwe sio kama hii.
eh. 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 Na sasa basi nitajuaje hii mbegu yangu nimenunua ni nzuri na itanipa mazao bora nipate faida?
Iye.
Eh.
Ile tunafanya, kuna ile mbegu ya kampuni ile nafanya vizuri hapa. Kuna mbegu zingine unaweza kupanda hata brokers wasikuulize unauza nini, hata ukipeana hawataki.
Inafanya inatoa spinach ndogo ndogo.
Inatoa spinach dogo dogo na zingine nyembamba kabisa.
Ehe. Kwa hiyo kama tu za kula nyumbani hazina faida.
Iye.
Hazina faida.
Aha, kwa hiyo inategemea ni ile kampuni ambayo unaona kwamba hii ndio inafanya vizuri hapa.
Zile.
Nikiangalia Bwana Kinyua mahali Masai amesimama, hiyo matawi ya spinach inakaa sijui aje, na kama mzungu.
Anakaa kama mjeshi hivi.
Unaona mzungu katikati ya Afrika?
Ii.
Inakaa mzungu.
Ni kama mjeshi ile mzungu anakuja kwa Kenya.
Ni nini inafanya inakaa tofauti?
Hii pengine ni mbegu ilikuwa imechanganya na hiyo ingine.
Oh.
Lakini si mbaya.
Sio baya.
Na hapa nyuma yako pia kuna hii spinach nyingine ambayo inakaa na wekundu.
Iko na mtoto mingi.
Hii
Inakaa nyekundu nyingi, haikai nyeupe nyeupe kama nyingine.
ni mbegu kado. Hii ni mbegu kado, pengine zilikuwa zimechanganywa.
Oh. Ehe. Oh, kwa hiyo hiyo tofauti tofauti ya rangi ni mbegu, lakini haina shida yoyote.
Ni mbegu, haina shida yoyote.
Haya basi, mtazamaji wa Akili Shambani, tunazidi kujifunza kilimo cha spinach, na kama unavyosikia Bwana Kinyua akisema hapa, faida iko. Imagine unapanda, unapalilia, baada ya miezi miwili unavuna kwa miezi 6. Kwa mwezi ukivuna mara ngapi? Mara 3. Unachuna, alafu unapalilia tu vizuri na unaendelea kuuza. Lakini Bwana Kinyua, kuna kitu juzi mtu aliniambia, nataka leo niambie. Wakati unachuna spinach yako ili kwamba iendelee kunawiri ama kutoa zingine, unachuna vipi? Kwa sababu wengine tutapanda, kuja kuchuna, huenda tukachuna vibaya, ife, isimee, isitoe matawi zingine.
Ukichuna, ukikata hii kitu hivi, hiyo itaendelea kukua.
Ehe. Oh, unatoa mpaka mwisho.
Unatoa kutoka chini kabisa kwa mamake, hiyo itaendelea kukua.
Ehe. Ehe.
Lakini ukikata hii matawi, kukata hivi hapa, hii sasa hiyo haitaendelea vizuri, itaanza kufanya branching kama hii sasa, kama hii itaendelea kuwa hivi.
Ehe. Haya. Oh. Hiyo ilikatwa vibaya.
Hii pengine ilikatwa vibaya.
Na nani anatuma hizi anakuwa hivi?
Oh.
Hii ni ile ugonjwa nakwambia ya baridi.
Oh, hii sasa ni baridi anasikiliza.
Oh. Amelemewa, akashindwa kusikiliza.
Hii naoma ni hivi. Hii anataka miti shamba.
Hiyo naoma ni pamoja.
Hii.
Haya basi, umesikia wengine pia tuko na kitchen garden. Kama mimi nilikuwa nachuna hivi. Sikuwa najua unafaa kutoa hivi.
Ukichuna hivi itaendelea kukua na branching, branching, branching. Lakini ukifuna hivi kutoka chini kutoka kwa mama yake itaendelea kupanda juu.
Ah.
Na inaweza kupanda juu iwe imefika hata hapa.
Ala. Haya basi, umesikia?
Hii kitu inaendelea kuwa na mti, ile mti inakuja juu.
Kwa sababu unaipa space nzuri ya kuendelea kukua.
Na kwa moja hivi anachuna ngapi?
Wakati unakuja kuvuna, so umesema unavuna
Kwa kuvuna kwa hii moja.
Kuvuna unaweza kuvuna 3, 4. Na kuna wakati mwingine ikikuwa na karibu wiki 2, that is 14 days, utachuna hata 5, 6.
Oh, 3 Kwani, na umesema vizuri 14 days. Nimekuja nikavuna kwa mara ya kwanza. Nitakaa siku ngapi nije tena nichune tena?
Itategemea na vile shamba yako iko na unono. Ikiwa shamba yako ni nzuri, umeweka bolea mzuri na umeweka fertilizer mzuri na shamba yako umefanya vizuri, inaenda 7 to 10 days. Hata siku 7 unaweza rudia, lakini ya siku 7 haikuagi na kilo, haikuagi na kilo weight.
Ehe. Kubwa. Oh, kwa hiyo ipate kama siku
Sababu
Bado hajakula
10.
tunauza
mzuri.
Kwa hiyo ipate kama siku 10.
na upatie kama siku 10.
Kama hii yako hii sasa hii imebakiza siku ngapi uje uvune tena?
Tumefika tu siku 5 hivi.
Hii ni siku 5 ndio matawi ni kubwa kubwa hivi.
Eh? Na hizi anaonekana anaweza kula mgali.
Siku 5. Mimi tunaona karibu tuseme tuvune sasa, tuanze kuvuna. Kumbe bado.
Haijakomaa.
Na anaweza fanya intercropping. Na inafanda hizi na inafanda magware ndani na mahindi.
Unachanganya.
Mixed cropping unaweza kufanya, lakini unajua mixed cropping advantage yake ni unaweza kuvuna vitu vingi kwa mara moja, na disadvantage zinaweza kukulana na magonjwa, sishomane kwa baridi ikiingia.
Aha, na magonjwa. Aha. Wakati unapovuna Bwana Kinyua, huwa unakuwa makini ni nani ambaye anaingia shambani kuvuna, kwa sababu hapa nikiangalia kuna mmea hapa umekatwa vibaya, sijui umekatwa vibaya ama ni nini imefanyika hapo.
Ama ni wewe anafuna.
Gani? Hii.
Ehe.
Hii pengine imekatwa vibaya. Hii imekatwa vibaya hii.
Aha. Huwa pia unaangalia ni nani ambaye anakuja kuvuna shamba lako ndo asiharibu.
Lazima uangalie mtu expert.
Aha. Haya basi, tunazidi kuelimishwa mengi kuhusiana na kilimo cha spinach ndani ya Akili Shambani, ambapo siku ya leo tumekita kambi hapa Mlima Kenya, kaunti ya Nyeri. Tunaambiwa ni Mathira West, Sagana sub county. Leo nimesema lazima nishike yote.
Ye.
Tukijifunza kilimo cha spinach. Na kama unavyosikia jamani, mboga zina hela, mboga zina hela. Yaani zina hela. Sasa Bwana Kinyua, kama mimi nataka nianze kilimo cha spinach, ni mambo gani nafaa kuzingatia?
Kwanza lazima utafute shamba. Uwe na shamba, shamba liwe na maji na uwe na shamba hiyo iwe ina rutuba ya kutosha. Halafu utatafuta mbegu mzuri. Ukifanya hiyo, si ni kuchibua, utachibua mwenyewe.
Uchimbue tu vizuri.
Sio lazima ufanye utafute mtu wa mkono, hata wewe unaweza kujifanyia.
Kumaanisha hivi, ili kupata faida ya kilimo cha mboga ni vizuri kufanya irrigation, kufanya umwagiliaji badala ya kutegemea tu mvua.
Lazima ufanye irrigation. Sababu kukiwa kumekauka hautafuna.
Na lazima ile mtu ya kufima ile kitari ya mchanga akuje.
Huwa mnapima mchanga Bwana Kinyua ama mnalima tu ile kienyeji mmezoea kulima tu?
Hatupimi mchanga. Hatupimi mchanga.
Ni ile tu akiaka onekana anamea ni hivyo.
Hapa mchanga uko tu sawa. Na huwa kuna wakati mnapata mafunzo zaidi, kwa sababu kunajua kuna wale wataalamu kila siku teknolojia, mbinu za kilimo zinabadilika, mambo yanabadilika jinsi ya kufanya kilimo. Huwa unajaribu kuongeza ujuzi ndio uwe mkulima bora hata na zaidi ya jinsi ulivyo sasa.
Tunafanya hivyo sana sana watu wa makampuni wanaotuuzia mabegu wanaleta ile kitu inaitwa nini? Wanakuja wanatuletea mafunzo, tunaenda tunasoma na tunaendelea kufanya vile wanatuambia.
Mafunzo. Huwa mnalipa ama mnasoma bure?
Sana sana tunasoma bure.
Ehe. Haya basi, kama unavyosikia jamani, wakulima, mafunzo ni mengi na yanatolewa bure kupitia makampuni na mashirika mbalimbali ambayo hufikia wakulima, yakiwaletea mbegu, mbolea na mambo mengine mengi, pia kuwaelimisha zaidi, kwa sababu tunajua kwamba bado chakula tunachokizalisha hakitoshi bado. Tunafaa kuendelea kuzalisha chakula kingi zaidi kwa sababu tuko wengi.
Ni kweli?
Tuzalishe tule mpaka tume nje tukauze mataifa mengine ambako hawana mashamba.
Ye. Kweli?
Na chakula chenyewe lazima pia tuzalishe kingi, chakula kizuri. Wakati ambapo umepuliza dawa, tuseme Bwana Kinyua, ya kuua dudu fulani, huwa unavuna, unapeana siku kadhaa kabla hujavuna ili kuepusha.
Hiyo tunapeana siku, na sana sana tunatafuta ile dawa iko na pH ya siku 2 ama 3. Sababu ukipuliza dawa kali, si hata wewe itakuweka ugonjwa.
Ni kweli.
Hata wewe itakuharibu. Sababu hata mimi ni mkulima na bado hii ndio nakula tu. Si ni lazima niitengeneze vizuri.
Kweli.
Kuna madai kwamba kuna wale kama masata kuuliza swali, lakini napenda nikuulize hili. Kuna madai eti, na imefanya hata wengine wengi tumekuwa na woga, kuna wakulima ambao wanafanya eti biashara hawajali afya ya mtumizi.
Ni kweli.
Amepuliza dawa ya kuua wadudu ama ya baridi ama ya nini, na anavuna anapeleka sokoni kabla zile siku kuisha.
Yeah.
Utasema vipi kama kweli hawa wakulima wapo? Mimi sijui kama wako, lakini nasikia sikia tu fununu fununu huku kule.
Ye.
Utawaambia vipi?
Pengine wako, lakini ile kitu ningetaka kuambia ni waache kutumia hiyo mtindo wao wa kunyunyuzia na kuuza. Pesa sio ya faida kwanza. Afya ya mtu ndio ya kwanza. Tutafute afya, tupunguze magonjwa, tufanye ile farming mzuri bila Bila madawa Na tamaa mingi ya pesa.
Na tamaa nyingi. Haya, Masai, tunapomalizia.
Hapa iko mtu inaangalia inasema namna hivi. Mimi alikuwa anataka kulima hizi, lakini aliogopa. Wewe inaweza eleza aje hizi mtu yuko na shamba lakini hakuna ile kitu anafanya?
Kama iko na shamba na halimi, hata sijui nimwambie nini sababu shamba iko na pesa.
Na ile
Shamba iko na pesa, anaweza kulima badala ya kutegemea pesa za kupatiwa na mtu mwingine ama nini. Alime shamba yake, atapata pesa.
Apate Wacha mimi nimuongezee Bwana Kinyua, nimwambie huyo mwoga kwamba uvivu huleta umaskini. Na huo uoga ndio unaleta uvivu, alafu umasikini unakuandama. Weka uoga kando, weka uvivu kando, nenda shambani. Maanake jamani, shambani kuna hela. Waona hapa, imagine kama hapa kwa miezi 6 kila mwezi unavuna mara 3 ni hela. Na pia unavyopanda sehemu kubwa zaidi ndiposa unapata pesa nyingi zaidi. Lakini kwa kuanza, unaweza anza na pale mahali padogo kidogo. Ukishaona matokeo utaambiwa nini tena jamani? Hautauliza swali, utajitosa kabisa mzima mzima kuingia kulima. Ama vipi?
Na ieleza yeye. Ikichelewa chelewa, mvumilivu hula mbivu.
Sasa umejazia nyingine ndani ya nyingine.
Ni hivyo.
Anyway, itakuwa kitendawili cha Masai. Sisi hatuna la ziada kutoka hapa Nyeri County, Mathira West, Sagana sub location ama sub county, Sagana sub county. Naitwa Enaeli Mlinga Luseno. Tukutane juma lijalo. Mimi naenda Masai.
Na mimi anaitwa Masai ya Yesu. Si ni sasa siku ya nyingine. Ashe oleng.
Bwana Kinyua, tumeshukuru sana.
Thank you.
Asante.